Haya maonyesho yetu sisi kwa kanda ya mashariki haturidhiki mpaka tukienda site tukiyaona. Kwa hiyo kama jana leo hapa tumeona Gairo wana maharage ya aina 5 mbalimbali ambayo tumekuwa tunahamasisha yazalishwe kwa wakulima. Maharage haya mara nyingi tukienda sokoni ukiuliza utaambiwa haya maharage ya Mbeya, haya maharage ya Kigoma, haya maharage sijui ya Moshi. Kumbe na sisi watu wa Gairo hapa na sisi watu wa kanda mashariki tunaweza tukayazalisha kama wanavyozalisha wenzetu. Na inawezekana kwamba hivi tunavyoyazalisha anatoka anaenda sokoni, maharage ya Gairo kule anasema maharage ya Mbeya. Ukifika pale ukuta lundo la magunia 10 yanatoka maharage ya Mbeya, kumbe mengine yanatoka Gairo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuweka muhuri wa hizi bidhaa zetu zinatoka wapi, ili na sisi kanda ya mashariki tutambulike kwa mchango wetu wa kilimo na mapinduzi ya kilimo. Tumekwenda kwenye halmashauri zingine tumeona namna ambavyo wanazalisha mazao mbadala. Unaweza kukuta kwa mfano mtu anasifika kwamba wao wanazalisha viazi vitamu au wanazalisha mihogo, lakini sasa wametafuta na bidhaa zingine. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunataka tujenge utamaduni wa kumwezesha mkulima kuweza kuishi kwa zaidi ya zao moja. Kwa hiyo kwa mfano tumekuta kuna halmashauri zingine ambazo bidhaa za kwa mfano korosho. Tanzania miaka 10 na ushee uliopita tulikuwa tunazalisha korosho tani 70,000. Leo tunazalisha Tanzania korosho zaidi ya tani 500,000 na ushee. Na huo ndio ulikuwa mkakati wa muda mrefu. Na malengo yanayofuata ni kwamba Tanzania iwe mzalishaji namba 1 wa korosho Afrika nzima, kama tulivyokuwa zamani miaka 40 50 iliyopita. Sasa issue hapo ni nini? Nani anachangia nani katika, anachangia nini katika kufikia hiyo idadi ya korosho hizo tani milioni 1, pamba hiyo tani milioni 1, kahawa tani 500,000. Hizo ni figa ambazo tukifika kwenye uzalishaji sisi tunakuwa mzalishaji namba 1 dunia, Afrika nzima. Katani tukifika tani 100,000 hakuna kutupiga Afrika nzima. Hata sasa hivi hakuna kutupiga, lakini tani karafuu tukifika tani 15,000, tani 20,000, sisi tunakuwa namba 2 duniani badala ya Indonesia. Indonesia kwanza, tunakuja sisi Tanzania. Sasa guess what? Kwenye kanda hii ya mashariki tu, Morogoro, baadhi ya maeneo ya Pwani, Tanga, wote tunazalisha karafuu. Hizi hilikiliki, hizi abdalasini na nini. Kwa hiyo tulichoona leo ni kwamba hakuna halmashauri ambayo haijajaribisha kuzalisha mazao mbadala. Na hicho ndio kilimo tunakokwenda huko mbele ya safari. Kilimo ambacho unalima kidogo unapata pesa nyingi. Tunaita high value crops. Maana yake nini? Hicho ndio kilimo kinachowavutia vijana zaidi. Vijana ukimwambia bwana eka hizo 500 nenda kalime, anafikiria anaona hapana hapana.